Tupo kwenye banda la Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko na kukumbusha jambo moja, ndio siku rasmi ambapo maonyesho haya yamefunguliwa rasmi. Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kuzungumza kwa msisitizo sana swala zima la uongezaji wa thamani katika mazao ya kilimo, jambo ambalo limewekewa msisitizo pia na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo. Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko tunaweza tukasema ndo taasisi pekee ya serikali ambayo inafanya shughuli hii kiufanisi na kiufasaha sana, lakini na wenyewe pia wamekuwa na tamaduni moja ya kutoa elimu kuhakikisha kwamba Mtanzania mkulima au mdau yoyote yule wa masuala ya kilimo unaweza kuelewa vizuri sana shughuli zao wanazozifanya katika mnyororo mzima wa uongezaji wa thamani. Tunaingia basi ndani ya banda hili, kama ambavyo unaweza kuona bidhaa ni nyingi ambazo zimeweza kuongeza thamani, ni bidhaa za Kitanzania zikiwa na nembo ya nguvu, yani ndo nembo ambayo inatumiwa na Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko. Basi tunaingia hapa ndani kwenda kuzungumza na mkurugenzi mkuu wa bodi.
Tunashiriki maonyesho ya Nane Nane kwanza kabisa kuweza kuonyesha bidhaa zetu ambazo tunazalisha katika viwanda vyetu mbalimbali. Tunavyo viwanda saba ambavyo vinafanya kazi ya kuongeza thamani mazao ya wakulima. Tunaongeza thamani mazao ya alizeti ambayo tunazalisha mafuta bora kabisa ya kula, lakini tuna viwanda vya kusagisha ngano na tunazalisha ngano iliyo bora kabisa ambayo inatoka kwa nembo kwa brandi ya Nguvu. Na leo kwenye banda hili tulikuwa tunapika chapati asubuhi na mandazi na donati na watu wamekula hapa na kwa kweli wameona kwamba kuna tofauti kubwa sana. Lakini pia tuna viwanda vya kusagisha mahindi ambao tunazalisha unga wa dona bora, lakini pia tunazalisha unga wa sembe ambao ni bora kabisa. Lakini pia tuna viwanda vya kubangua korosho. Tunabangua korosho na tuna korosho ambazo zimebanguliwa ambazo ziko vacuum packed, lakini pia tuna kiwanda cha kutengeneza siagi ya korosho. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, kwa ujumla kwenye swala zima la kuongeza thamani mazao ya wakulima, sisi kwetu tunaona ndio njia ya pekee ya kutengeneza soko la uhakika kwa mazao ya wakulima, kwa sababu tayari tuna wananchi wengi wa kutosha ambao wanahitaji chakula bora katika nchi hii. Kwa hiyo tukiweza kusindika mazao haya tukaongeza thamani, basi wakulima wanakuwa wamejipatia soko la uhakika, lakini pia Watanzania wanakuwa wamejipatia chakula kilicho bora kabisa na tutachangia katika kutengeneza ajira na kukuza uchumi wetu.
Nashukuru sana. Kwa sababu ya muda, labda kidogo tu ungetoa neno, kwa sababu ndo maonyesho kwanza amefunguliwa, kuwakaribisha wakulima na wadau wenu wajue kwamba mpo na waweze wafika waonane na nyinyi.
Kwa kweli napenda kuwakaribisha sana wananchi wote wa nyanda za juu kusini na Watanzania kwa ujumla kutembelea mabanda yetu, wajionee wenyewe na waweze kujipatia chakula kilicho bora kabisa kwa ajili ya familia zao. Lakini pia ninapenda kuwakaribisha wakulima kwa sababu tunafanya kilimo cha mkataba, na kilimo hiki cha mkataba kinamfanya mkulima aweze kuzalisha kwa tija, kwa sababu tunamuunganisha na taasisi za fedha, tunamuunganisha na taasisi za bima, tunamuunganisha na wasambazaji wa pembejeo, na sisi ndio wanunuzi wenyewe ambao tunampa soko la uhakika. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wakulima waje hapa tuweze kufanya mazungumzo ili tuweze kuingia kwenye mikataba ya kilimo cha mkataba. Lakini pili, ninawakaribisha pia wakulima na wafanyabiashara. Sisi tunanunua mazao kwa wingi sana. Kwa mfano sasa hivi tunanunua mahindi kwa wingi sana, tunanunua alizeti kwa wingi sana, tunanunua mtama mweupe kwa wingi sana, tunanunua maharage ya soya kwa wingi sana. Kwa hiyo nawakaribisha wakulima ambao wana mazao waje hapa wakutane na wataalamu wa bodi ili tuweze kuingia mikataba ili waweze kuiuzia bodi mazao yao. Na sisi ni taasisi ambayo ni taasisi ya umma, taasisi ya serikali, ni watu ambao ni wa uhakika, wakifanya biashara na bodi hii watapata manufaa makubwa sana.